Serikali pia imeendelea na utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa ya SGR ambapo vipande vya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora vimefikia zaidi ya 90%. Aidha, tumepata udhamini wa Benki ya Maendeleo ya Afrika utakaowezesha uendelezaji wa kipande cha Tabora, Kigoma na Uvinza Musongati. Nimekuwa nikisikia mabadiliko ya tarehe za kuanza kwa safari za treni kupitia reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na kwa kweli wananchi wamechoshwa na vijisababu. Wanataka kuona reli ikifanya kazi. Sasa naelekeza ifikapo mwisho wa mwezi Julai 2024 safari ya reli ya SGR kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma ziwe zimeanza. Kuhusu sekta ya nishati, kwa kipindi cha takriban miezi 4 ya mwaka huu wa 2023, nchi yetu imekumbwa na upungufu mkubwa wa umeme uliosababisha mgao. Kweli ni kwamba kwa muda mrefu swala la mgao wa umeme nchini limekuwa likijirudia. Kwa msingi huo basi, mwaka 2017 serikali ilifanya uamuzi wa kutafuta suluhu ya kudumu ya tatizo hili kwa kutekeleza mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Julius Nyerere ambao utakapokamilika utaongeza megawati 2115 kwenye gridi ya taifa. Habari njema ni kwamba panapo majaliwa mwezi Februari mwaka 2024 tutawasha rasmi mtambo wa kwanza na mwezi Machi tutawasha mtambo wa pili. Mitambo hii miwili itatupatia jumla ya megawati 470 na hivyo kufidia upungufu wa sasa ambao ni megawati 300 tu. Hatua hii itakwenda sambamba na kuwasha mtambo wa Rusumo utakaoongeza megawati 27. Ni imani yangu na serikali kwa ujumla kuwa hatua hizi zitaleta ufumbuzi wa kudumu kwa suala la mgao wa umeme nchini.